Idara ya Kilimo na Mifugo katika kaunti ya Busia imeanzisha mikakati ya kuendeleza miradi ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba na katika vidimbwi. Miradi hiyo inaendelezwa katika maeneo bunge mbalimbali ya kaunti hiyo ili kuimarisha mapato na kuboresha uzalishaji wa chakula. Na kama anavyotaarifu sasa Jane Cherotich, kaunti ya Busia ilikuwa ikikumbwa na uhaba wa samaki kwa muda kabla ya mfumo huu kuanzishwa.
Kaunti ya mpakani ya Busia ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa shughuli za uvuvi, hali kadhalika ufugaji wa samaki kwenye vidimbwi na vizimba ziwani. Ni hafla ya kufana ya kuvua samaki katika ufuo wa Rudacho. Wawekezaji wa kibinafsi wamejitosa katika ufugaji huu wa samaki kwenye vizimba katika ziwa Victoria. Hii leo samaki tani 6 wamevuliwa. Gavana wa Busia Paul Otuoma aliyeongoza hafla hii amesema kuwa alijitosa katika ufugaji wa samaki kwenye vidimbwi ili kutoa mfano mwema kwa wakazi.
Na hii mambo ya blue economy ni ajenda yetu kubwa sana kama serikali ya Busia, na pia ni ajenda kubwa sana ya serikali yetu kuu, serikali yetu ya kitaifa. Na kwa hiyo mimi nilikubaliana na rais kwamba ikija mambo ya hii blue economy tusaidiane.
Wakati alichaguliwa kama waziri wa fisheries, Kenya mzima samaki ilikuwa ikitoka Lake Turkana, Lake Victoria na bahari Indian Ocean. Katika uongozi wake alianza ile kitu inaitwa aquaculture stimulus program, ambapo nchi mzima ikaleta mambo ya samaki hii ya kufuga.
Ili kuwawezesha wawekezaji wa kibinafsi kuendeleza ufugaji huo, serikali ya kaunti ya Busia imeahidi kuwapiga jeki wafugaji hao licha ya changamoto za ufugaji huo. Mwezi mmoja tu baada yao kadiria hasara kubwa kufuatia samaki wao kufa, wakitakiwa kujiunga kwa vyama vya ushirika.
I make sure kwa hiyo yenye na invest at least percentage of 20 or 25% ya cages iwe ya community, kwa sababu hiyo ndio shamba yetu. Hata tunaona wakulima wanapewa mbolea wanakata. Sasa sisi hatutaki wakate mbolea kwa sababu hakuna mbolea ya kuweka kwa maji. Sasa hiyo cage yenye wanaleta na hiyo percentage ingine ikuwe ya mvuvi wa kawaida.
I want to thank you so much, Victoria Farm. What you are doing here, you are pioneering a very important thing. Hakikisha hiyo mama wanapewa na hawa, alafu hawa watu wa Victoria tusaidiane nao wawasaidie.
Wakulima na wawekezaji wa kibinafsi katika kaunti ya Busia sasa wamegeukia ufugaji huo wa samaki, wakikumbatia kilimo hicho zaidi ikilinganishwa na mbinu nyingine za kilimo biashara. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka ufuo wa Rudacho, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.